Jumatano tena na njema. Tulitengana kwa muda, lakini rohoni tulikuwa pamoja. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya mtoto ambaye leo hii ametoa muda wake kwa ajili ya kukusikiliza. Ninakushukuru, ninakurudishia sifa na utukufu mbele zako. Ninaomba mambo haya, maneno haya yaingie ndani ya mioyo yao, na wayatafakari maneno haya mchana na usiku, ili yapate kwenda sawasawa kama vile ulivyomwagiza mtumishi wako. Bwana Mungu, umesema hutomwacha wala hutompungukia. Kama ulivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo utakuwa pamoja nao. Ninakushukuru kwa ajili ya Jumatano njema ya leo. Asante Bwana Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, utufundishe tena, utuhudumie tena, utusaidie tena katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Ni Jumatano tena nyingine ambayo huwa mara nyingi tunajifunza kuhusu neno la Mungu. Mungu anatuambia nini tena? Amen. Maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Bwana. Naenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 16. Ephesians chapter 3 verse 16. Biblia inasema, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Biblia itarudia tena. Awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu. Hebu mwambie jirani yako, nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Mwambie jirani yako, katika utu wa ndani. Tunaona hapo tunafundishwa, Biblia inasema Mungu atujalie sisi kwa utukufu na kwa nguvu na kufanywa imara katika utu wa ndani. Somo la leo tunajifunza kwa habari ya utu wa ndani. Mwambie jirani yako, utu wa ndani. Aha, kumbe Biblia inatuambia kuna kitu kinaitwa utu wa ndani. Ndio maana tunaambiwa hapo Mungu awafanye imara, awajalie nini katika urithi, mfanye tunakuwa imara katika utu wa ndani. Pia imeandikwa kwenye kitabu cha Romans chapter 7, kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 22. Warumi sura ya 7 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi. Imeandikwa kwamba kwa maana twajua kuwa viumbe vyote pia, sorry, mstari wa 22 imeandikwa, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Huyu Paulo anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Mwambie jirani yako, kumbe kuna mtu ana utu, kuna kitu kinaitwa utu wa ndani. Paulo anasema mimi hapa Paulo ninaifurahia sheria ya Mungu katika utu wangu wa ndani. Kwa hiyo utu wa ndani kwa maana nyingine namaanisha ni roho. Tunapotembea duniani tunakuwa tuna ule utu wa ndani. Kimfano, ushakujiuliza hili swali, ili mtu akifa huwa anaendaga wapi? Tunaona hata kwa habari za kwenye Biblia. Biblia inasema tajiri akafa, kwenye ile Luka sura ya 4:16 hapo utasoma. Tajiri akafa, Lazaro naye akafa. Lakini tunaona duniani wamekufa na wamefanya msiba, lakini Biblia inasema kisha Lazaro akaketi kifuani mwa Ibrahimu. Pia yule tajiri akaonekana kuzimu. Alipokuwa tena kuzimu akasema, akanyanyua uso wake juu. Unaona yuko amekufa, lakini tunaona yuko upande wa pili pia ana uso. Tunaona tena yule Lazaro amelala, ameegema katika kifua cha Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe kuna mtu anaitwa mtu wa ndani ambao ndio yule mtu wa rohoni. Pia tusome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 44. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 44 mpaka 48.
Imeandikwa hivi. Hebu kwenye Biblia tutasoma pamoja nasi. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 44 mpaka wa 48. Kama umefika nisikia amina. Imeandikwa moja, tusome wote. Moja, mbili, tatu, twende. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Turudie tena, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia upo. Amen.
Amen.
Amen. Biblia inatuambia hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Na ikiwa upo mwili wa asili, maana yake pia mwili wa roho upo. Mwili wa asili ni upi? Mwili wa asili ndio huu hapa mnaonifahamu kama Pastor Emmanuel, mnayefahamu ni mtoto wa baba fulani fulani, mnayefahamu kabila fulani fulani, mnayefahamu ni wa eneo fulani fulani, anaishi eneo fulani fulani. Huo ndio mwili wa asili. Lakini kuna mwili ambao uko ndani yangu unaitwa mwili wa rohoni. Tuendelee kusoma hapo mstari wa 12. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yeye yenye kuhuishwa. Mstari wa 46, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mstari wa 47 tusome kwa nguvu tena. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tunaona hapo Biblia inatuambia mtu wa kwanza atoka katika ardhi ni nini? Ni wa udongo. Lakini mtu wa pili anatoka mbinguni. Kumbe mtu wa pili anatokea wapi? Amina. Amen.
Amen.
Mtu wa pili anatokea wapi? Kutokana na Biblia.
Mbinguni.
Anatokea mbinguni. Tunaona kama vile upo mwili wa asili, bali wa rohoni pia upo. Na anasema mtu wa kwanza atoka katika udongo, lakini mtu wa pili atoka ni roho, naye atoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana pale tunaona sasa kwenye kitabu kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani mwake, mtu akawa nafsi hai. Unaona sasa, lakini cha kwanza Mungu kutengeneza ilikuwa ni udongo. Alipotengeneza udongo, akakusanya mavumbi, akakusanya, akamtengeneza mtu akawa sasa yupo. Kilichofuata akawekea pumzi, akawa nafsi hai. Kwa hiyo tutambue kwamba cha kwanza kimeanza nini? Mwili kwa hapa duniani kimeanza mwili, lakini huo mwili kinahitaji roho yake, ambao ndio mtu wa pili sasa. Ametoka wapi? Kwa Mungu. Mstari wa 47 nirudie tena. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama yeye alivyo wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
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 Kama mstari wa 49, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen.
Amen.
Hapa Biblia inatuambia hivi, inaelezea sasa. Hapa Paulo anazungumza kwa habari ya kufufua. Hiyo yote mstari wa 10, sura ya 15, kuanzia hapo mstari wa kwanza yote Paulo anaelezea kuhusu kufufuka kwa wafu. Anaambia hivi, na kama wafu, ule mstari wa 16, na kama wafu hawafufuki, basi Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu sisi sawasawa ni bure, ni bado tunaishi katika dhambi. Anaendelea pale anasema, ukiendelea kusoma hapo mstari wa kuna mstari tena anaendelea kusema kwamba je, mtu unaniuliza, mtu akifufuka naye huja kwa mwili gani? Lakini naambia enyi mpumbavu. Ametumia andiko hilo, enyi wapumbavu, hamjui kwamba yeye aliyehuisha, yeye aliyetengeneza mwili atashindwaje kuweka tena mwili? Basi hapo anaendelea kutuambia sasa, sikilizeni niwaambieni, mtu wa kwanza atoka katika Mungu, atoka mbinguni. Mtu wa kwanza atoka katika ardhi ni wa udongo, lakini mtu wa pili atoka wapi?
Mbinguni. Hapo ndio mstari wa 47, na kama yeye alivyo wa mbinguni, kama Yesu, kama vile alivyo mwilini, tutakavyochukua sura yake, na ndivyo wa mbinguni vile vile tutakavyochukua sura yake. Maana yake ni nini basi? Hebu tusome sasa Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa pili. Hapa nataka tujifunze kwa habari ya mtu wa ndani. Tunataka tujifunze kwa habari ya mtu wa ndani. Tujue kwamba hatujaji hapa duniani kwa sababu tu tumeamua kuishi hapa duniani. Kuna mtu wa ndani wetu ambaye huyo ndo amebeba lengo la kuwepo hapa duniani. Amen. Hapo mstari wa pili nasema, namjua mtu katika Kristo yapata miaka 18, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mstari unaendelea kusema, mtu huyo alinyakuliwa juu mbinguni mpaka kwenye mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Unaona sasa Biblia inatuambia mtu anaweza akawa ndani ya mwili na pia mtu anaweza akawa nje ya mwili. Ndio maana anasema namjua mtu katika Kristo miaka 14 ya kwamba alikuwa nje ya mwili. Paulo anasema sijui, ya kwamba alikuwa ndani ya mwili, hata mimi pia sijui, ila Mungu anajua. Unaona sasa, kumbe mtu anaweza akawa nje ya mwili na pia mtu anaweza akawa ndani ya mwili. Kwa nini Paulo alishindwa kusema huyu alikuwa nje ya mwili au huyu alikuwa ndani ya mwili? Kwa sababu aliona sura yake ni ile ile, hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo mtu anaweza akawa nje ya mwili na mtu anaweza akawa ndani ya mwili. Kwa taarifa yako sasa, Mungu anapomuumba mtu, Mungu alipomuumba mtu au Mungu anapomleta mtu duniani, anaacha, inakutana baba na mama wanatengeneza mwili. Baba na mama wanatengeneza mwili. Wakishatengeneza mwili, kinachokuja sasa pale ni roho kutoka mbinguni. Tumejifunza kwenye hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:46 inasema mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo Mungu anachukua roho anaweka katika mwili. Kwa hiyo mtu anakuwa anaishi. Sawa, lakini wazazi wanaanza kumuita, utaitwa Robinson. Lakini wazazi watamuita, utakuwa unaitwa Zipora. Lakini Mungu mwenyewe anajua huyu ni mtu fulani. Amen. Tuangalie tena mfano kwenye Biblia ambapo Mungu aliweka roho ya mtu mwingine katika mwili wa mtu mwingine. Nataka niseme kwamba tunapokuja duniani kuna ile purpose ambayo Mungu amekuweka nayo hapa duniani. Kuna mambo ambayo, kuna ile roho yako, yule mtu wako wa ndani ndio kilichomleta hapa duniani. Tunajifunza kwa habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Wangapi tunaamini Yesu ni Mungu? Amen. Lakini alivaa mwili, anakuja hapa duniani. Lakini watu wengi walipomwona wakasema, je, huyu si yule baba, sio yule mtoto wa Yusufu? Baba yake ndio yule seremala, hata ndugu zake wanakaa hapa majirani kwetu. Lakini tunaona kwamba kilichokuwa ndani yake sio yule Yesu aliyezaliwa kwa namna ya mwili. Aliyokuwa ndani yake ni nani? Ni yule Kristo mwana wa Mungu. Tuangalie hapo, tusome kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitakuonyesha sehemu nyingine ambapo Mungu aliweka roho ya mtu mwingine na mwili ukawa wa mtu mwingine, na akaishi na akazaliwa na akafa. Baada ya kumaliza kusudi lake naye akafa. Huyu tutasoma hapo kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa kwanza. Malachi chapter 3 verse 1 inasema hivi: angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta mtalijia hekalu lake ghafla. Na yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Amen. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Nianze mstari wa kwanza. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Hapo ni Mungu anamwambia Malaki. Manabii wa zamani walikuwa wanajiliwa na neno.
Ndio maana Biblia inasema kisha neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema. Sasa hapa neno la Bwana likamjia Malaki. Malaki anasema hivi, sikilizeni, nasema hivi kwa ajili ya Bwana Mungu anasema ndani yangu, angalieni, nitamtuma mtu mbele yangu atakayetengeneza njia yangu. Umeona, anasema nitamtuma mtu atakayetengeneza wapi? Njia yangu. Unaona sasa Mungu anasema nitamtuma mtu. Sawa, Mungu huwa anatuma watu. Na mtu huyo atafanyaje? Atatengeneza njia yangu. Tusome hapo sura ya 4. Na huyo mtu ni nani? Tusome sura ya 4. Mstari wa 4, anza na mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Inasema hivi. Sasa hapa Biblia katika Agano la Kale linamalizikia hapa. Inasema hivi: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Mstari wa 5 anasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Amina.
Amen.
Tunaona hapa Mungu anaahidi, anasema hivi, sikilizeni, nitawapelekea nani?
Eliya.
Tuko pamoja, tuwe pamoja, amen.
Amen.
Tuanze tu, tusome hapo mstari wa 5. Tusome wote kwa nguvu. 1, 2, 3. Anasemaje? Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Hapa Mungu anamwambia tena Malaki, mara ya kwanza nimekujilia nikasema nitamtuma mjumbe wangu atakayetengeneza njia, lakini safari hii nakwambia mpaka huyo mjumbe ambaye anaitwa nani? Eliya. Anasema angalieni, nitamtuma Eliya nabii mtumishi wangu, naye ndiyo atakayetengeneza nini? Njia. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akatengeneza njia. Huwa anatuma watu ili kutengeneza njia. Nami leo kwa jina la Yesu ninaomba Mungu akutumie mtu atakayetengeneza njia ya biashara yako kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Unaona sasa hapa Mungu anamaliza kwenye Agano la Kale, Biblia inaishia hapo. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka mpaka Malaki, hapo tunaona Mungu anaweka ahadi nyingine. Anasema sikilizeni, mimi nitaituma roho ya Eliya itakayotengeneza njia. Ukitoka hapo kitabu cha Malaki mpaka kwenye Agano Jipya ni miaka 400. Ni miaka 400. Yaani hapo miaka 400 hapo Mungu hakuongea na nabii yoyote wala mtumishi yoyote. Ni miaka, tunasema kwenye watheolojia wanasema ni miaka 400 ya ukimya. Yaani kwamba Mungu hakumtokea nabii yoyote kusema jamani neno la Bwana likamjia Robinson kusema neno la Bwana, pale Mungu alikuwa hajaongea na mtu yoyote. Kwa hiyo unaona miaka 400 hapo ikaisha. Miaka 400 ikaisha. Inakuja sasa kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya sasa inasemaje kwa Agano Jipya? Tusome Yohana 1 mstari wa 6. Mungu akaanza sema sasa, kwa sababu nimeshamaliza kazi yangu, kwa sababu nimeweka ahadi, nitafanya kama ifuatavyo. Kusoma hapo Yohana 1:6 inasema hivi. Hebu fungua Biblia yako. Inasema hivi, Yohana 1:6. Alitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na jina lake aliitwa Yohana. Mtu alitumwa kutoka kwa nani?
Kwa Mungu
Na ana jina. Mwambie jirani yako ana jina.
ana jina.
Ana jina. Jina lake nani? Yohana. Alitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na jina lake anaitwa Yohana. Luka 1 mstari wa 8. Luka 1 mstari wa 8. Luka 1 mstari wa 8, nitasoma haraka haraka mpaka 17. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukuzia uvumba. Mstari wa 10. Na makutano yote ya watu waliokuwa wakisali nje saa ya kufukuzia uvumba, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume madhabahuni ya kufukuzia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, Maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Pigia mstari hapo, na jina lake utamwita Yohana. Naye utakuwa na furaha na shangwe, na watu wote watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli watarejea kwa Bwana Mungu wao. Mstari wa 7:17 inasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba ielekezee watoto, na kuatilia maasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Unaona sasa, tunaona kule kwenye Agano la Kale Mungu alisema, nitatuma roho ya Eliya nabii mtumishi wangu ambaye ataitengeneza njia. Hapa tunaona sasa malaika anamtokea Zakaria. Zakaria alikuwa ni mtu mzee sana mwenye umri kama miaka 80 hivi, na mke wake Elizabeth alikuwa tasa. Basi yule malaika akamtokea Zakaria akamwambia, sikiliza nikwambie, tazama mke wako Elizabeth atachukua mimba, naye atamzaa mtoto na jina lake mtamwita Yohana. Umeona malaika anamtokea Elizabeth, anamtokea Zakaria na anampa maelekezo, anamwambia utamzaa mtoto na jina lake ataitwa Yohana. Naye mstari wa 17, naye atatembea kwa roho wa Eliya. Jina Yohana Mbatizaji, ila atatembea kwa roho ya nani? Ya Eliya. Jina ni Robinson, lakini atatembea kwa roho ya nani? Ya Eliya. Jina ni Pastor Maula, roho ya nani? Ya Eliya. Imagine Mungu anatuma roho, mwili mwingine, lakini roho nyingine. Zungumze na mtu wa ndani aliyekuwa ndani yako. Amen. Sasa basi, kwa nini hivyo? Yohana kwa sura 11, hata yeye mwenyewe Yusufu sura ya kwanza Yohana mstari wa 20, hata yeye mwenyewe Yohana Mbatizaji hakujijua. Tusome hapo Yohana kwanza sura ya 20, inasema hivi, naye alifikiri wala hakukana. Nianze 19. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Yaani watu wanaenda kumfuata sasa Yohana Mbatizaji. Tunaona Mbatizaji anaanza kubatiza watu sasa. Anaanza kubatiza watu. Sasa watu wakatumwa Walawi ili nendeni mkamuulize na makuhani, kwani wewe ni nani? Mstari wa 20. Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? Hebu tusome hapo mstari wa 21 wote. Fungua haraka haraka mstari wa 21 nasema, wakamuuliza ni nini basi? U Eliya wewe? Akajibuje? Akasema mimi siye. Je, ni mmoja yule nabii ajaye? Mimi siye. La, siye. Ndio maana Yesu na mara anamuuliza, je, wewe ndiye Kristo? Wewe ndio amina. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anaishi duniani ukadhani tu ni mtu wa kawaida. Roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Hapo unaona sasa Eliya ametoka mbinguni, Eliya ametoka mbinguni, amevaa mwili wa Yohana Mbatizaji, anakaa jangwani, anakula nzige na asali, anavaa mavazi ya singa, anaanza kubatiza watu, anawakaribia watu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa hapo akaanza kumuuliza, je, huyu ni nani? Kwa sababu tumeshasikia kuhusu unabii kwamba Kristo atazaliwa, ya kwamba Yesu atazaliwa. Je, huyu ni nani? Ndio maana akamuuliza, je, wewe ndiye Kristo? Akasema hapana, mimi siye. Kuna mmoja hapa nadhani alisoma kitabu cha Malaki, akasema sikiliza, je, wewe ndiye yule Eliya? Akasemaje? Siye, sio mimi, mmenifananisha, sio mimi. Tuendelee kusoma hapo, ila wewe ni nani sasa? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, Yanyosheni mapito yake, na kila bonde litashushwa, na kila bonde litajazwa, na kila mlima utashushwa, palipopotoka patanyooka tena. Unaona sasa, yeye anajua tu mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, lakini roho yake ndani yake sio yeye. Sasa leo tunajifunza kwa habari ya mtu wa ndani. Mwambie jirani yako, mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Mtu wa ndani. Hili jambo alikuja kukonfirm Bwana Yesu. Bwana Yesu aliulizwa pia. Kama unafahamu Biblia hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba Yesu akamchukua Petro, Yohana na Yakobo wakaenda mpaka mlimani juu faraghani. Naye alipokaribia uso wake ukabadilika, akawa na sura nyingine. Naye alikuwa katika kuomba, kisha Eliya na Musa wakamtokea upande wa kuume na upande wa kushoto. Naye Petro akaogopa akaanguka chini. Na baadaye sasa yule Petro, yule Eliya na Musa wakapotea, wakamfuata Yesu. Petro akamfuata Yesu akamwambia, Bwana wetu, tunaomba tutengeneze, tujifanyie vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa. Sasa sijajua kwa nini walijua huyu ni Eliya, huyu ni Musa, kwa sababu Musa alipokuwepo Petro hakuwepo. Jue Petro hakuwepo, lakini alijua kabisa huyu ni Eliya, huyu ni nani, huyu ni Musa, na hakuwepo. Maana yake nini? Ukiwa katika roho tunafahamiana. Mwambie jirani yako tunafahamiana.
Nafahamiana.
Tukitembea katika roho tunafahamiana. Sawa? Kwa hiyo sasa unaona hapo mstari wa 9 anasema, na alipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari za maono haya mpaka mwana wa Adamu atakapokufa katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza akisema, basi kwa nini waandishi wengi sana hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Wanafunzi wakamuuliza Bwana Yesu, mbona tumesoma kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza na tumesoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 na mstari wa 5 ya kwamba Eliya inampasa kuja kwanza naye atatengeneza njia. Endelea kusoma hapo mstari wa 11, akawaambia, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza naye atatengeneza yote, ila nawaambieni ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wala msimtambue. Lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwanadamu naye yaenda kuteswa na kwao. Ndipo wale, mstari wa 13, ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mtakatifu Mbatizaji. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unaona sasa hapo Mungu anaahidi, anasema hivi, katika siku ambapo Bwana Yesu atakapokuja duniani ili kuukomboa ulimwengu, mimi nitatuma roho. Roho ya nani? Roho ya Eliya. Ambayo hiyo roho ya Eliya kazi yake ni kutengeneza njia. Ataitengeneza njia, naye atageuza mioyo ya watoto ielekezee kwa baba zao, na baba aelekezee kwa nani? Kwa watoto. Yaani ametumwa kama kiunganishi. Eliya anatokea pale, anazaliwa. Tumejifunza Eliya anazaliwa, ambaye anazaliwa anapewa jina na malaika na anapewa jina na baba yake. Jina lake akaitwa Yohana Mbatizaji. Anasema hiyo Yohana 1 mstari wa 6 hapo tumesema alitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na jina yake aliitwa Yohana. Unaona sasa Mungu amemtuma mtu mbinguni na akampa jina. Kumbe wanaoitwa na Mungu wana majina yao. Akamuita Yohana. Lakini yule Yohana papasi yake kuja duniani ni kutengeneza njia. Kutengeneza njia maana yake kuwakaribia watu. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Samehe makosa yenu, njooni hapa niwabatize kwa maji.
Ili mwana wa Adamu, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio mapasi yake, ametumwa duniani. Lakini yeye amekuja duniani, amezaliwa, ameishi pamoja, amelelewa na baba yake Zakaria, amelelewa na mama yake Elizabeth, amekaa miaka yake ya ujana wake, na kama shule alienda, na kama kusoma amesoma, na kama biashara hatujajua, lakini alifanya labda, ikafika baadaye akakaa, akakata kona, akasema nimekumbuka kuna jambo ambalo nimeitiwa duniani. Kuna jambo ambalo nimeitiwa duniani. Kuna mambo ambayo ninasikia msukumo ndani yangu. Kuna jambo ambalo nasikia kusema kweli, hata ndoto zangu sielewi ninazoota. Hata kwamba nikikaa mwenyewe nasikia kwa nini najisikia kwenda kanisani, na kwa nini najisikia kumwabudu Mungu, kwa nini najisikia kumtumikia Mungu. Akakata kona, akaelekea nyikani, akaelekea nyikani, akakaa kule nyikani. Biblia inasema naye akala asali za mwituni pamoja na nzige, akafanya mambo ya ajabu mno, akawa anakaribia watu, njoni mtubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini alipoulizwa akaulizwa, je, wewe ndio Kristo? Akasema mimi siye. Je, ni yule nabii Eliya ajaye ambaye tunaibiwa? Akasema mimi siye. Basi wewe ni nani? Anachojua tu mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, na kila bonde litajazwa, na kila mlima utashushwa, kila palipositika patafichuliwa, kila palipokata kona patanyoshwa. Nami ninaamuru leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengeneze njia yako tena, itengeneze njia yako tena, njia yako itengenezeke tena, ile njia ya kuelekea kwenye hatima yako leo itengenezeke tena kwa jina la Yesu. Unaona sasa, ni mtu lakini ametumwa kwa Mungu, amepewa purpose ya kuwa duniani. Roho ni Eliya, lakini mwanadamu anaitwa Yohana. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anaishi duniani, lakini kuna purpose ambayo imekuja ndani yake. Hauwezi ukajua kabisa, kwa sababu hata Yohana alipoulizwa, wewe ndiye Eliya? Akasema hapana, mimi siye. Hapana, mimi siye. Basi wewe ni nani? Anaelezea tofauti. Maana yake waliotoka mbinguni tukivaa mwili wapo. Amina. Waliotoka mbinguni wapo, ila tukivaa mwili hatujitambui. Tukivaa mwili tunajiona sisi ni wanyonge. Tukivaa mwili tunajiona sisi wanyonge. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 82 na mstari wa 6, je, sijaandikia kwamba ninyi ndio miungu ya mwana aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Kumbe sisi sio wanadamu, ila tutakufa kama wanadamu. Pige Bwana Yesu makofi. Amen. Unaona sasa? Unaona sasa? Huyo ni mtu ambaye ametumwa kwa Mungu. Inawezekana leo hii uko ndani hapo, unasikia neno hili ndani yako, unasikia kuna kitu ambacho kama kinaamka leo ndani yako. Nami nimekuja leo kuamsha ile roho ndani yako. Tusimame kwenye nafasi yetu. Malaika akamtokea Gideoni akamwambia, ewe shujaa Gideoni. Gideoni akashangaa, akasema mimi ni shujaa, mbona nina uoga mimi? Nataka nikwambie ule uoga uliowekewa ndani yako sio wewe. Wewe ni asili ya mbinguni, umeitwa kutoka mbinguni. Yamkini ulishawahi Eliya, ila Mungu amekuita kwa wakati huu ili useme na taifa la Kenya, ili useme na rais wa Kenya, ukaribie marais wa Kenya, uwaseme wote. Nataka niseme na wewe uliokuwa mahali hapa siku ya leo. Mungu amenituma kwa ajili yako, niamshe moyo wako wote uliokuwa katika hali ya kufa. Maana Biblia Bwana inasema aliye mnyonge na aseme mimi ni shujaa. Nami na Mungu wako leo unyanyuke tena. Mungu akupe akili, Mungu akupe mawazo, Mungu ainue moyo wako, ujitambue wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, umekuja kuwa uzima kufanya nini, umekuja hapa kufanya kazi gani? Hujaja Kenya ili kuwa mfanyabiashara tu, haujaja Kenya ili kuwa kuja kanisani tu, haujaishi Kenya. Mungu hajakuita Kenya, amekuita Kenya kuna kusudi lake maalum, kama vile Mungu alivyomtuma Eliya, naye alitengeneza njia ya Bwana. Naye Mungu leo amekutuma katika taifa la Kenya. Mungu amekutuma na Ruiru, Mungu amekutuma na Nairobi. Leo anataka moyo wako unyanyuke, usimame kwenye nafasi yako. Naye Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini hakujitambua. Ilipofika miaka 30 akaenda jangwani, naye akahudhuria mkutano wa Yohana Mbatizaji. Naye Yesu alipobatizwa, Biblia ya Bwana inasema kisha mbingu ikafunguka, mbingu ikafunguka, naye akajazwa na Roho Mtakatifu, na sauti ikasikia kutoka mbinguni, huyu ndiye mwana wangu pekee niliyependezwa naye, msikilizeni. Naye Eliya, Biblia inasema naye Yesu Kristo akatoka kwa nguvu ile akaenda nyikani.
Siku 40 ya kufunga na kuomba. Nami leo Mungu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, yeyote anayesikia sauti hii, yeyote anayesikia sauti hii mahala popote, kwa mamlaka jina la Yesu, na amuru moyo wake unyanyuke tena, aondoke na uwezo huu, abadilishwe tena, abadilishwe tena, abadilishwe tena, abadilishwe tena, badilishwe kwa jina la Yesu. Shaka kwa shaka pa pia makapo shaka, piga Bwana Yesu makofi. Amen. Shaka kwa shaka pa pia masaka paka pa pia makapo shaka pa. Tunaona Bwana Yesu amezaliwa miaka ya kwanza, mwaka wa pili hajitambui, miaka 12 anasikia tu moyo wake kukaa hekalu, mpaka wazazi wake wanamuuliza, mbona tunakutafuta? Na Yesu akasema, je, haikujua kwamba haikunipasa kuwapo katika nyumba ya baba yangu? Kwa nini kunitafuta? Umeona sasa, miaka 12 hapo ndio tunamuona Yesu. Baada ya miaka 12 kuna miaka tena hapo 18 Yesu hajaonekana anafanya jambo lolote. Imefikisha miaka 18 tunaona Yesu anampa, lakini baada ya hapo alikuwa akifanya kazi za seremala. Kumbe kazi ya seremala haikumleta hapa, haikumleta duniani. Ile kazi ya kukaa na wazazi wake haikumleta duniani. Sababu yake moja iliyomleta duniani ni kufa kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kubadilisha ule mauti, kwa ajili ya kuvunja nira za uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami naamuru leo ule moyo wako uliokaa ndani yako, inawezekana umekata tamaa, una miaka 30 na hauna direction, una miaka 40 na hauna direction. Ninaamuru leo Mungu anyanyue moyo wako, naamuru leo Mungu anyanyue moyo wako, naamuru leo Mungu anyanyue moyo wako. Hey, hey, hey. Mungu anyanyue moyo wako leo, ujitambue leo kwa nini umeitwa Ruiru, ujitambue leo kwa nini uko katika nchi ya Kenya, ujitambue leo kwa nini uko Nairobi, ujitambue leo. Yule mzazi aliyekuzaa, yule mzazi aliyekuzaa sio sababu ya kukaa kwake. Kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Lile kabila sio kabila lako. Yupo mtu atokaye mbinguni ambaye hajui kabila, ambaye hajui dhehebu, ambaye hajui dini, ameitwa kutoka kwa Mungu. Nami leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu anyanyue moyo wako, uamke tena kwa nguvu hizi, uamke tena kwa nguvu hizi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shaka po shaka pa peri ya masaka po shaka pa. Amen. Amen. Hata ukiangalia tabia za Yohana Mbatizaji na za Elisha na za Elia, the same. Elia alikuwa akiwakaribia wafalme. Elia anawakaribia wafalme. Yohana Mbatizaji naye akamkaribia Herode. Elia alimkaribia Ahabu, Yohana akamkaribia Herode. Tatizo la Yohana tu alifungwa, lakini the same. Elia alivaa mangozi. Elia alivaa ngozi. Yohana Mbatizaji the same. Elia alikaa jangwani. Yohana Mbatizaji the same. Elia alikula asali ya mwitu na nzige. Yohana Mbatizaji the same. Kwa hiyo inawezekana unajiuliza kwa nini? Kwa nini mimi kusikia habari za Mungu napenda? Napenda. Kwa nini mimi napenda jamani? Nasikia moyo wangu kukaa kanisani, nasikia moyo wangu nimwimbie Bwana. Nataka nikwambie wewe, amka kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kazi aliyokuleta Mungu duniani. Maana Biblia inasema naye Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa bwana wa binti Farao, akasema bora niishi katika utumwa kuliko kukaa katika nyumba ya uovu. Moyo wake ndani ukamsukuma kwamba wewe haujaitwa uwe kama Farao, wewe umeitwa ili kuokoa wana wa Israeli. Nami leo naamuru moyo wa Mungu asukume moyo ndani yako, ule moyo wako wa kuhubiri Injili, ule moyo wako wa kufanya uinjilisti, leo uamke, maana kwa sababu hiyo tuliitwa hapa Kenya, maana kwa sababu hiyo tuliitwa hapa Ruiru. Na amuru Roho Mtakatifu leo kwenye ulimwengu wa roho ageuze moyo wako, au badilishe moyo wako, abadilishe, badilika, badilika, badilika. Hey, hey, hey. Weka posha kapa, heri ya makatakataka, heri ya kaposha kapa, hebu nena kwa lugha, nena kwa lugha. Amuru Mungu abadilishe moyo wako, amshe moyo wako, amsha, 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 amsha. Weka posha kapa, heri ya makatakataka, heri ya makatakataka, heri ya makaposha kapa, heri ya mashakapa. Nyanyua moyo wangu, nyamsha moyo wangu kama vile Mungu ulivyoamsha moyo wa Koreshi ili kukujengea Mungu wako, Mungu hekalu. Nami leo naamuru, amsha moyo wangu, amsha moyo wangu katika uinjilisti, amsha moyo wangu ili nimtumikie Mungu. Amsha, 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 amsha. Hey, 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 hey. Weka posha kata, heri ya makatakata. Ule moyo wangu wa kumwabudu Bwana, ule moyo wangu wa Ya kuomba, ule moyo wangu wa kuhubiri, ule moyo wangu niliyoitiwa kutoka kwa Baba, niliyoitiwa kutoka mbinguni, asili yangu ya rohoni, asili yangu ya rohoni, naiamsha, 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 ekaposha katata, eria makasa katata, eria mashaka paraba, eria masekekekeke, eria makaposha kapa. Simama sasa, simama, simama, amsha, simama, amsha, simama, amsha, simama, amsha, ekaposha kata, eria makasa katata, eria makaposha, eria mashakapa, eria mashakapa. Dini zimenichelewesha, kabila limenichelewesha, ubinadamu umenichelewesha. Leo na roho yangu ya mke ndani, nitambue yale ambayo Mungu ameleta kwa ajili yangu, nitambue ile ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ile purpose iliyowekewa ndani yangu tangu tumboni kwa mama yangu, ile purpose iliyowekewa ndani yangu leo naiamsha, naiamsha. Amsha, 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 amsha. Reka posha kata kata. Eria masaka posha kata. Rika posha kata parama. Eria masaka pataka parama. Eria maka posha kata parama. Reka mama. Eria masaka posha kata parama.
Rika posha kata parama. Katika jina la Yesu, na amka, na amka leo katika jina la Yesu. Rika posha kata parama, yanda kapara mama mama. Ule mtu wa ndani wa asili ya mbinguni, na amsha leo, amka, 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 amka. Katika jina la Yesu, na kwa Bwana kondoo, rika para kwa jina la Yesu, na amka, na amka leo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nikakushika, nakataa kila udhaifu, nakataa leo kila udhaifu, kila kulazwa, nakataa leo kwa jina la Yesu. Leo kwa damu ya Mwana Kondoo, nimejitambua mimi ni mtu wa mbinguni, ni mtu wa mbinguni, utu wangu wa ndani ni wa mbinguni. Nikapora na mashaka, nakataa kila udhaifu wa mtu wa nchi, wa mtu wa udongo leo, na ukataa leo, na ukataa leo. Najua asili hiyo, asili hiyo ya utu wa udongo naijua leo, naijua, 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 naikataa leo. Navaa asili ya utu wa mbinguni. Kwa jina la Yesu, na amka, amka, na amka leo, nitekeleze kusudi la Mungu, nikatekeleze kusudi la Mungu aliyenituma nitende hapa duniani. Moshi tena wakapa katika jina la Yesu, wakanga mwana kondoo, nakapara boshakapa, yandakapara boshakapele boshakapa, yandakapara kwa jina la Yesu, kwa damu mwana kondoo, nikaposha kapa, yamashoka mbele na mashakapa, ikakabora na mashakapa, katika jina la Yesu, ekebora na makapa, lazima nitekeleze kusudi la Mungu aliyenituma nitende hapa duniani. Mimi nimetokea mbinguni na nimetumwa kwa kusudi, lazima nilitekeleze. Nainuka, nainuka leo, nainuka, natoka, natoka, naenda leo, naenda kutekeleza kusudi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo.
Amen. Kaa mara moja. Amen. Tunaona sasa kumbe kuna mtu ambaye kusudi limewekwa ndani yake. Bwana Yesu amezaliwa. Amezaliwa kama mtoto. Ana miaka 10, anafikisha siku 8. Biblia inasema akaenda kutahiriwa kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi. Miaka 8 tunaona historia ya Bwana Yesu ameenda kutahiriwa. Baada ya pale tunaona tena miaka 12 tunaona tena Yesu yuko katika hekalu. Wazazi wake wanamuuliza, sisi tumekutafuta. Anasema, je, kwa nini kunitafuta? Je, haukujua kwamba imenipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu? Ana miaka 12 lakini ana msukumo ndani yake. Msukumo ndani yake ni nini? Kukaa katika nyumba ya baba yake, kufanya yale mapenzi ya baba yake. Tunaona tena hapo Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anakuwa, anafikisha miaka 23, anatoka nyumbani, anaenda kukaa jangwani, anaenda kufanya kazi ile ambayo Mungu amemchia. Ndio maana Yesu anamuuliza, je, nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Anasema haijapata kutokea yeyote aliye mkuu katika ufalme wa Mungu kama Yohana Mbatizaji. Maana yeye Yohana Mbatizaji ndiye mkuu katika ufalme wa Mungu. Kwa maana nyingine, Yohana Mbatizaji mbinguni hayupo, ila kuna Elia, lakini alitolea ule mfano. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alijua mapema ile purpose iliyoleta hapa duniani. Amen. Yesu akafanya kazi ya babake, akakuwa fundi seremala miaka 30 anafanya kazi ya babake. Ametengeneza vitanda vya watu, ametengeneza milango ya watu, amefanya kazi nyingi nyingi za watu, lakini kilichomleta sio kile.
Alichofanya. Nami naongea na wewe kwa jina la Yesu. Mungu leo amenituma kwa ajili yako. Ile kazi unayoifanya unaifanya kwa ugumu tu. Kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kuna jambo ambalo Mungu ameliamsha ndani yako. Nami leo naamuru kupitia Roho Mtakatifu liamshe ndani yako kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Miaka 30 anafanya kazi na baba yake. Anaenda jangwani, anafanya kazi na baba yake. Lakini hakujua ile iliyomleta. Hakujua ni mwana wa Mungu, lakini hakujua kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Anafanya semina ya jangwani, semina ya ubatizo. Naye Yesu akaenda. Alipoenda jangwani akabatizwa. Baada ya kubatizwa, Biblia inasema Yesu aliponyanyuka kutoka majini, anga mbingu ikafunguka, sauti ikasikika kutoka mbinguni, na Roho Mtakatifu akamjia mfano wa hua, akamjia begani mwake, naye akatoka kwa nguvu na kwa uwezo ule akaenda jangwani. Kwa hiyo ili Mungu ainue ile nafasi kwa ndani yako, lazima uwepo katika nyumba yake. Inawezekana leo hii umekuja, ni Mungu ametuma kwa ajili yako ili uamke tena kwa uwezo mpya, ili unyanyue tena kutoka nafasi. Mungu naomba leo anyanyue moyo wako, aamshe moyo wako tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shaka kushaka. Tunaona sasa Yesu alijitambua kuwa mwana wa Mungu, sio kwa sababu alikuwa yeye si mwana wa Mungu. Yesu alitambua kuwa mwana wa Mungu, lakini hakujijua wala hakuwa kuweza mpaka alipoenda kanisani, mpaka alipoenda kwenye semina. Ndio maana kama mtumishi wa Mungu huwe unakuja katika kanisani, maana Biblia inasema tusiache kuja kama ilivyokuwa desturi ya watu wengine. Kwa unakuja kanisani, ipo siku Mungu atasema kwa habari ya maisha yako. Amen. Sasa basi, kunakuwa na vifungo ambavyo mtu anavyo au vifuniko. Hivyo vifuniko vinamfunika mtu ili asijue asili yake. Tunajifunza kwa habari za Gideoni. Gideoni alikuwa ameitwa kwa ajili ya kuwapiga Wafilisti, kupambana na Wafilisti, lakini yeye hakujijua. Malaika anamtokea Gideoni anamwambia, ewe Gideoni, Gideoni mtumishi wangu. Gideoni anashangaa, je, ni mimi kweli mtumishi? Mbona mimi mwoga? Kwa hiyo shetani ana mtindo wa kuwekea watu hofu. Shetani anakuwa na mtindo wa kuwekea watu hofu. Anamfunga mtu, anamwekea hofu ndani yake ili asitambue yeye ni nani. Maana Biblia inasema kuna Timotheo wa kwanza sura ya 17, Timotheo wa pili sura ya kwanza 17, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ametupa roho ya nguvu. Kwa hiyo ile woga uliokuwa ndani yako ni mbinu ya Ibilisi ili kuchelewa katika hatima yako. Unakuta mtu ana hofu na maisha. Unaambiwa wewe kazi yako ni kufanya uinjilisti tu. Mungu amekuitia kupitia uinjilisti ndipo utafanikiwa katika maisha yako. Lakini yeye anakuwa na hofu ndani yake. Ni mimi kweli, ni mimi kweli, ni kweli. Mungu ameweka ndani yako. Ila shetani anajaribu kufunga ile nafsi yako, anafunga ile roho yako ili usitoke. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kila kifuniko kilichofunikwa, kifuniko cha uoga, cha maskini, kifuniko cha hofu cha ndani yako, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, funguka, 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 jina la Yesu.
Kuanzia sasa kile kifuniko nilichofunikwa, kifuniko cha woga, kifuniko cha umaskini, kifuniko cha hofu nilichowekewa ndani yangu, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Ile balaa, ile mikosi iliyowekewa, kuanzia sasa ninaamuru leo iondoke, iachie, achia nafsi yangu, achia roho yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ile balaa, ile mikosi iliyowekea, kuanzia sasa, naamuru iondoke, iachie, achia nafsi, achia roho yangu, mamlaka ya jina la Yesu, ile hofu, ile maagano iliyonifunga familia yangu leo, kuanzia sasa, iliyoshikiliwa, iliyoshikiliwa, iliyoshikiliwa kwenye hatima yangu, iliyoshikiliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamuru leo, funguka, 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 achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia roho yangu, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile balaa, ile balaa, ile woga niwekewa.
Ule hofu, ile maagano niliyonifunga kwenye familia yangu leo, kuanzia sasa, nafsi iliyoshikiliwa, nafsi iliyoshikiliwa, nafsi yangu iliyoshikiliwa, nisiende kwenye hatima yangu, moyo wangu ulioshikiliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru leo, funguka, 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 achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia roho yangu, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile balaa, ile balaa, ule woga, ile ulioniwekea, hofu ya mauti.
Ulioniwekea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, ile hofu, roho ya woga iliyokaa ndani yangu, naamuru leo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yale mashetani, mashetani ya familia, mizimu ya ukoo inayonishikilia kuanzia sasa, ninaamuru leo, najitenga nayo, najitenga nayo. Nimetambua kwamba mimi ni mtu wa mbinguni, nimetambua kwamba asili yangu ni ya mbinguni, nimetokea mbinguni, nimetokea mbinguni. Hebu sasa kila mtu simama, shida na shida na shida, eka poshaka kaka, eka masoko shaka, simama kwa dakika tatu, shambulia, shambulia, shambulia huo woga uliopokea, ile balaa uliyopokea, ile mikosi uliyopokea, eka poshaka.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kila kifuniko nilichowekewa ili nisiende katika hatima yangu, ili nisitimize kusudi la Mungu aliyoweka ndani yangu leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, navunja hicho kifuniko leo, na kipangua leo, na niondoa leo, yana na mashaka nikaposhe kepeka bakapa, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Mwana Kondoo, nakapasha kapara ushakapa, nakataa leo, nainuka tena leo kwa jina la Yesu. Hii ndio ushakapa na mashakapa, katika jina la Yesu, navunja kila kifuniko leo, nikapora mashakapa, vifuniko vya dhambi navivunja, navivunja leo, nikapora na mashakapa, vifuniko vya laana ambavyo vimenifunika, ili nisiende kwa hatima yangu, nisiende kwa hatima yangu leo, navunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Mama, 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 nenda kapara ushakapa, nenda ushakapa, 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 nenda kapasha kapa, ushakapa, ushakapa, kifuniko cha uoga, pasuka, vunjika, vunjika, achia, ondoka, ondoka, kifuniko cha uoga, nenda kapasha kapa, ulichowekewa, ili nisiendeze injili ya Yesu leo, nakivunja, nakivunja leo, nakipangua leo, banduka, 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 lao shaka, kifuniko cha magonjwa nilivyowekewa, nakivunja leo, nakivunja leo, nakivunja leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nikapanda mashaka katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kifuniko cha kichawi leo nakivunja, nakipangua leo, natoka, natoka, nakataa, nainuka leo, naendea, naendea kusudi langu, naendea hatima yangu leo. Nikapola na mashaka kwa jina la Yesu.
Lazimisha kuachie, akiachia, achia, achia, achia hatua zako, achia nafsi yako, achia kwa jina la Yesu. Yako koshaka, eliya makaposhaka kaka, eliya makaparaba, eliya maseketekete. Shambulia, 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 wakuachie, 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 wakuachie leo. Ile mizimu iliyosimama, iliyosimama kabila lako, iliyosikia familia yako, leo na Mungu iachie, mizimu iachie, mizimu iachie, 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 iachie. Ile madhabahu iliyoshikilia, naipasua, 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 naipasua. Lazima niachie, lazima niachie. Nasimama kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Nasimama kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka Kenya. Nasimama kwenye kusudi ambalo Mungu amenifanya niwe Ruiru. Hebu simama sasa, shambulia, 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 shambulia. Hey, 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 hey. Rikaposha kaka, elia makatakata, elia masokosha kaka, elia makaparabakata, elia makaposha kaka, elia makaparabakata, elia makaposha kaparaba, elia masekepelakaposha
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nainuka leo, nakataa kuzuiliwa, nakataa, nakataa, nakataa kila kifungo ulioniwekea leo. Kama vile Musa alivyokataa kuitwa mwana wa binti Farao, nami leo nakataa, nakataa leo, nakataa leo, nakataa kuitwa mgonjwa, nakataa kuitwa mfungwa, nakataa kuitwa mtumwa, ili siende kwa kusudi langu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, niko shamba na mashaka katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo.
Amen. Simama kwenye nafasi yako. Shaka shaka pa. Baba. Shaka shaka pa. Reka po seketekepe, reka po shaka pa. Reka mara seketekepe. Na nikamata anga kuanzia sasa. Nakamata bahari kwa jina la Yesu. Nakamata ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru.
Shetani wa kumtia hofu, huyo shetani wa kumchelewesha, ninaamuru moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hey, shakapo, enyi mizimu, mizimu ya Kikikuyu, mizimu ya Kikamba, mizimu ya Kichaga, enyi mizimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, unamshikilia mama huyu, unamshikilia dada huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe shetani, shakapo shakapa, yamba kwa shakapa zakataka, heri ya wakapo shakapa, naamuru mwachie, achia hatua zake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, ulikaa ndani yake, uliyezuia hatima yake, uliyezuia hatima yake, uliyechukua nyota yake, uliyechukua biashara yake, naongea na wewe, naongea na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru leo dhihirika na kuapisha, dhihirika, julikana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia moto kwa ulimwengu wa roho. Ewe shetani, ewe jini, ewe mzimu uliyekaa ndani yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uliyeshikilia hatima yake, ewe mzimu wa familia, ewe mzimu wa familia, na kuapisha, toka, toka, achia, toka, toka, ewe shetani, shetani, jini, pepo, mzimu uliyekaa kifuani, uliyekaa tumboni, uliyekaa kwenye akili yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuamuru leo, achia hatua zake, achia hatua zake kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Asante Bwana Yesu, pigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Shika sadaka yako tumtolee Bwana, muda umepita. Shako posha paseke posha kimuka ili asubuhi. Shika sadaka yako mkono wako wa kuume, ni sadaka yako. Shika sadaka yako mkono wako wa kuume, unenea sadaka yako. Toba kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, ninaomba na sadaka yake aliyeshika katika mkono wake wa kuume, sadaka hii iwe na nguvu, imwamuru moyo wake, uamshe moyo wake kama vile Mungu ulivyoamsha moyo wa Koreshi ili kukujengea nyumba hekalu, kukujengea Mungu hekalu. Nami leo kupitia sadaka hii, kwa damu ya Mwana Kondoo, kupitia sadaka hii, kwa damu ya Yesu, moyo wake kumtumikia Mungu unyanyue tena, moyo wake kufanya kusudi la Mungu liamke tena, moyo wake kufanya uinjilisti uamke tena, moyo wake kutenda mapenzi ya Mungu uamke tena, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen. Tolee sadaka Bwana Yesu. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe, ni wewe utoshaye mwovu akini yapite, yapite ubavuni mwako, mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni. Ngome nyingine sina. Ngome nyingine nategemea kwako, nategemea. Usinipite Bwana, usinipite, nipe neema yako, nipe neema wao waangukao, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku ya leo Jumatano ambayo Bwana umesema kwa habari ya utu wa ndani. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kuamsha mioyo yao. Baba, kama vile ulivyomwambia Joshua, maneno haya na kitabu hichi cha Torati kisitoke kinywani mwako, uyatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kwenda sawasawa kama nilivyomwagiza mtumishi wako. Naye Mungu hutamwacha wala hutampungukia. Kama ulivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo utakapokuwa pamoja nasi. Mungu umesema hakuna yeyote atakayesimama mbele zetu siku zote za maisha yetu. Nami leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru moyo huu, ninaamuru moyo amka, amka, roho yake amka, mtu wa ndani amka, amka kwa jina la Yesu. Shakoko shakapa beli ya masakasakasakasakapo beli ya makapo shakapa. Naamuru roho yake amke, naamuru roho yake amke, atende yale ambayo umeyaweka ndani yake. Kuanzia sasa useme naye tena kupitia ndoto, umuonyeshe tena kupitia maono nini alicholetwa duniani. Ni jambo gani ule msukumo utokee ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafunga kila roho za upepo, nafunga kila moyo ulioshikiliwa leo, naamuru uachiwe, uachiwe, uachiwe kuanzia sasa. Ule ugumu uliokaa ndani yako uachiwe, ule moyo uachiwe ulioweka ndani yako. Imeandikwa, Mungu akatoa moyo wa jiwe ulioweka ndani yako, ataingiza moyo wa nyama na moyo wa rehema na maombi. Nami naamsha moyo wako tena. Mungu aseme na wewe tena, Mungu azungumze na wewe tena, ufanye kusudi la Mungu tena, utembelee watu tena, ufanye uinjilisti tena, umtumikie Bwana tena, usapoti kazi ya Mungu tena, ufanye jambo la Mungu tena. Lile kusudi ulilowekewa na Mungu leo livae ndani yako, likae ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amen.